Kama mkuu wa mkoa anafikiri nyinyi sio watu, anataka kuweka wanyama hapa, mwambieni aende Mikumi akawe mkuu wa mkoa kule. Maana kule aliletwa kuja kuongoza watu, na kama wanafikiri hicho kimondo ambacho kilidondoka tu kutoka mawinguni hapa ni mali zaidi, wakibebe waondoke nacho. Hii nchi ina migogoro ya ardhi kila mahali sababu ya maamuzi ya kijinga kama haya. Weka leta kimondo ndio uanze kutesa wananchi 5,000 6,000 wafanye wasimiliki ardhi, kwa sababu tayari tuna mbuga ya Mikumi, tuna Serengeti, tuna Ruaha, tuna Katavi, tuna Seronera, tuna Arusha, tuna Manyara, tuna Tarangire. Tuwaambie tuwapeni ibwe iliyopimba bukanalyo huko, kwa sababu hata fuvu la kichwa kule Olduvai Gorge si liliondolewa wakalipeleka mjini, wabebe jiwe lao waende nalo kule. Sisi tutaiambia mahakama, nyinyi ni watu wa asili katika eneo lenu, na wala msikimbilie vichakani. Nyinyi hamjaua, nyinyi sio wahalifu. Akija askari kukukamata, mpe mikono, usipigane naye, mwambie piga, kama ni pingu akufunge mikono na miguu akupeleke. Sisi tutakuja tukutane na huyo askari atuambie amepata wapi mamlaka ya kukamata hapo kwenye mambo ya ardhi. Kwa hiyo acheni hofu, kuwa na hii ardhi sio laana, na hicho kijiwe hapo kilichodondoka kisituletee umaskini na ukiwa kwenye malalo ya babu zetu. Na wazee mpo mnakimbia. Mkuu wa mkoa ni nani? Mwambie hatutaki, hatutaondoka kwenye eneo letu. Unataka jiwe, beba kaa nalo.